Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa Juma Lokole baada ya kumposti Zari the Boss Lady akiwa yuko pamoja na mpenzi wake, alafu na kusema kwamba da, huyu dada ana mikwara. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja anajaribu kudondosha lake kwa Zari the Boss Lady akiwa katika situation fulani vya kimahaba, alafu akachukua foto, au sio? Akiwa pamoja na Dark Stallion wake au tunamuita farasi mweusi. Huyu hapa anasema kwamba mimi namshauri tu Zari the Boss Lady kwamba hizo picha angeziweka kwanza. Sasa hivi tuko busy na mambo yetu, hatujamaliza, hatuwezi kuhangaika na ya kwake. Kwamba huyu hapa anamshauri tu Zari the Boss Lady hizo picha angeziweka kwanza, kwa sababu Tanzania sasa hivi iko busy na mambo ya kwao. Na hawawezi wakahama wakaanza kuangalia yake. Kwa sababu kwamba alafu Zari bwana sijui kwa nini anafanya hivyo, na je anawafundisha nini watoto wake? Unaona? Anasema Zari the Boss Lady kujui kwa nini anafanya hivyo na anawafundisha nini watoto wake. Huyu hapa anasema kwamba mtoto ni wewe, umezeka mpaka sehemu nyeti. Jamani. Jamani. Umezeka mpaka sehemu nyeti kweli? Lakini Zari the Boss Lady huyu hapa ameweza kuuliza tu kwamba anafundisha nini watoto wake. Kwa sasa kwamba atuache bwana, tuko busy na akina Paula na Vanny Boy, bado Lulu na Majizo, atupumzishe kidogo, tutamrudia baadaye. Huyu mwingine akasema kwamba uko vizuri mdogo wangu, kila pande na kuona, kila posti na kuona. Akasema kwamba da, huu mji mzito wewe, lazima nihangaike kutafuta udaku. Kwa sasa kwamba Juma tuache bwana, tuko busy na msiba. Kwa sasa kwamba ila Zari jamani ni mzuri kama mimi. Anasema ila Zari jamani ni mzuri kama mimi. Kwa sasa kwamba wewe huyo. Eti wewe huyo. Kwa sasa kwamba ukimuona live kwamba ukimuona live ni kama kibanda cha simu, afu mfupi. Insta inawadanganya sana nyie. Tatizo kitu ambacho kilitokea hapa ni Juma Lokole kuonekana ameaminisha wana Instagram kwamba Zari ni mtu fulani ambaye ukimwona live ni tofauti kabisa na kwenye picha, lakini hana utofauti sana kwa sababu hata kwenye picha pia anaonekana ni bonge, anaonekana ni mrefu wa kawaida, wengine wanasema ni mfupi, anaonekana ni mweupe, ndivyo anavyoonekana. So hakuna tofauti sana, lakini japokuwa hata we mwenyewe ukipiga picha hapo ni tofauti na muonekano wako halisi. Yaani hamna picha ya mtu ambayo inamtoa exactly kama alivyo yeye. Na sasa hivi ukijumlisha na haya mafiltafita, hakuna mtu jamani ambaye anapenda kuposti kwenye akaunti yake Instagram picha ambazo zinamuonesha hovyo alafu yeye ni superstar. Lazima balance kuonekana kama mwili fulani kazuri na nini. Wewe ukitaka kumuona live kwamba uhakikishe je huo mwili wake ambao anauposti Instagram ni wake, mfuate South Africa, hamna tatizo, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba nimeachwa mdomo wazi na Zari the Boss Lady. Mambo gani ya kipuuzi anayoyafanya haya? Kwa sasa kwamba jamani atuache Mama T, tuko busy na msiba. Kwa sasa kwamba mama ana heka heka huyo. Kwa sasa kwamba kama mkojo wa UTI unatoka kama utoki vile. Jamani, yani watu wana mambo. Eti kama nini? Kama mkojo wa UTI unatoka kama utoki vile. Huyu mwingine akasema kwamba kwa raha zake, kwa sasa kwamba anaforce trendi, kaona tumeshamsahau. Kwa sasa kwamba kwa niaba ya Watanzania wote wenye uchungu na msiba mzito huu uliotupata muda huu, basi tunaomba tumsahau Zari. Kwamba kwa niaba ya Watanzania wote wenye uchungu na msiba huu mzito uliotupata muda huu, basi tunaomba tumsahau Zari. Kwa sababu kwamba Diamond ana kwamba Diamond ana mikara huyu. Sijui ana maana gani kwamba Diamond ana mikara huyu, ana mikara au ana mikwara. Sielewi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole tuache kidogo jamani, wiki hii tuko busy. Kwanza harusi ya kiumbe wa pekee Elizabeth Michael Lulu, kisha tumepata msiba. Hivyo basi Zari the Boss Lady atulie kwanza, aangalie upepo kwa sisi, kwamba kwa sasa hivi sisi tuko busy sana. Sasa Elizabeth Michael Lulu kawa kiumbe cha pekee kivipi?
Anasema tumepata harusi ya kiumbe cha pekee. Tuko bize na harusi ya kiumbe cha pekee. Kiumbe wa pekee. Kiumbe wa pekee anaweza akawa mzuri au anaweza akawa mbaya. Kiumbe wa pekee kivipi? Alono. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hilo koromero la shemeji ukiangalia vizuri liko kama bomba la Dawasco. Liko kama bomba la Dawasco. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaona tuko bize na matukio mengi muda mchache, anataka naye kujipenyeza na yeye kwenye mambo ya nchi yetu. Mwambie hii wiki ni kwa ajili ya wabongo tu, atuache, we are busy. Mimi nishasema kazi yangu ni kuwasogezea tu taarifa, na sasa hivi vile niko peke yangu, mwenzangu anaumwa. Manake nitawapatia kama ilivyo bila kuongeza nini wala nini. So hapa anasema kwamba mwambie wiki hii tuko busy, tuko busy na mambo ya wabongo. Huyu mwingine anasema kwamba atupumzishe huyu naye, tuko busy na harusi na kesi za kwamba na, tuko busy na harusi na kesi na msiba. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Kwa sababu kwamba kila akituonesha mwenzie kabla hajatrendi kuna tukio linatokea, mara Harmonize, mara Kajala, mara Vanny Boy, mara Paula. Oh, leo sasa hivi anataka kuposti picha, pap, kuna msiba. Kwa sababu kwamba huyu naye atuache kidogo, wenzie huku wanafanya kiki za kweli hadi wanapelekana polisi, yeye kiki zake yeye ni za uongo tu, ili mradi wa Tanzania umuongelee. Huyu mwingine anasema kwamba ameandika Kifaransa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwambie huyu tuko busy na Paula sie. Mwingine anasema kwamba huyo naye matope tu, kwa sababu kwamba kimwili ako na huyo, ila hisia zake zote ziko kwa Nyonga Mkaliaini mwana wa Sandra. Nivute pumzi kidogo. Anasema kimwili yupo na huyo Black Stallion, lakini kihisia yupo kwa Nyonga Mkaliaini mtoto wa Bisandra, ni Diamond Platnumz. Huyu mwingine akaja akasema kwamba imekuuma sana. Kasa kwamba mimi nilijua kamganda Chibu Zari bwana, kwa sababu kwamba amehangaika we muda mrefu, mwisho wa siku akapata pa kuponea. Kwa sababu kwamba ya nini wewe, wewe ulikuwa na bwana wako Dubai, kuna mtu kakuuliza phew, anamwambia Juma Lokole. Na bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu bwana ambazo wameweza kudondosha kwenye akaunti ya Instagram ya Juma Lokole baada ya kumposti Zari the Boss Lady akiwa katika muonekano fulani hivi wa kimahaba, yeye pamoja na Dark Stallion. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.